Ya serikali tunaendelea kuwaomba Watanzania tuendelee kumwombea dua mzee wetu Benjamin Mkapa ambaye ametangulia mbele ya haki, lakini tunaendelea na maandalizi ya matukio mbalimbali kuelekea kumpumzisha mzee wetu, na leo hapa walikuja mawaziri mbalimbali ambao ni sehemu ya kamati ya mazishi ya kitaifa na ambayo pia iliambatana na makatibu wakuu, lakini vile vile tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye amekuja kukagua shughuli mbalimbali za maandalizi na ratiba inafahamika. Mheshimiwa Waziri Mkuu alishaitoa, inabaki kuwa zile zile siku 3 ambazo Watanzania watashiriki, watakaoweza kufika uwanja wa Taifa watafika, lakini wengine naamini kupitia ninyi wataendelea kufuatilia na kutuombea dua kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Sasa kesho mkuu wa mkoa pia amesisitiza, tunaomba wale ambao wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani washiriki nasi hapa. Tutakuwa na hiyo misa, ni kama vile tunaanza shughuli ya maombolezo kuaga mwili wa mzee wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu ndugu Kassim Majaliwa kesho ataongoza Watanzania na viongozi mbalimbali kwenye misa hiyo, lakini pia vile vile kuanza shughuli ya wananchi mbalimbali kuaga mwili wa mzee wetu Benjamin Mkapa. Lakini kesho kutwa tutaendelea kutoa ratiba, na kesho na siku inayofuata ambao ni Jumatatu na Jumanne kuna matukio yataendelea kama tulivyoelezwa. Nchi yetu mpaka sasa tumekwisha pokea salamu za rambirambi kutoka mataifa mbalimbali duniani na mashirika ya kimataifa, na tutaendelea kueleza kila siku kadri tunavyokamilisha kupokea salamu hizo. Lakini mpaka sasa tumeshapokea salamu za rambirambi kutoka nchi za Ethiopia, Angola, Kenya, Rwanda, Sekretarieti ya SADC makao makuu, nchi ya Ufaransa, Zambia, Marekani, Umoja wa Afrika. Tumepokea salamu za rambirambi pia kutoka nchi ya Afrika Kusini. Tumepokea salamu za rambirambi kutoka Rwanda, lakini tuna salamu za rambirambi kutoka Umoja wa Mataifa, kutoka Umoja wa Afrika, na kama nilivyosema tutaendelea kueleza nchi mbalimbali kadri tunavyozipokea hizi salamu. Kwa hiyo nimalize tu kwa kusisitiza tuendelee na sisi wanahabari kumwombea dua mzee wetu. Mzee Mkapa alikuwa mwanahabari mwenzetu, alishakuwa mkurugenzi wa Shihata, ameshafanya kazi magazeti ya serikali Daily News, ameshakuwa waziri wa habari kwa nyakati mbalimbali na utangazaji. Kwa wakati wananchi wengine wanaendelea kumfanyia dua, na sisi wanahabari pia tusijisahau, ni mwanataaluma mwenzetu, ni mdau mwenzetu, na sisi tupige dua kidogo. Asanteni sana.